Unajua kwa nini nawafundisha? Nataka muwe watumishi na nyie. Sio uachie huduma useme sijui kuombea mtu. Msogeze hapa. Hamna hata mwanaume anayejitahidi kunyanyuka. Kaa baba, kaa. Kuna wahudumu hapa. Mambo kama ule mzee baba Lips, unamuona yuko pale. Wapo wahudumu. Ni wamezoea tu kuzubaa. Nyanyueni. Unasemaje? Unataka kumuua? Eti unataka kunywa damu yake au unafanyaje? Simamisha mwili, simamisha mwili. Ngoja kwanza ajiangalie kwa hivi. Haya. Ameshafunguka. Analia tu machungu. Free, free. Analia tu machungu. Nyanyueni vitu vya kuombea. Lazima uwe makini, unaweza ukadanganyiwa huko, ukajua ni mapepo saa nyingine. Nyanyua, nyanyua, nyanyua kitu cha kuombea. Ameshafunguka, yuko huru kabisa yeye. Anawaza anayepitia sasa inakuwaje, kwa nini akawa hivyo? Nyanyua mikono yako juu, alafu niombee kitu ulichokinyanyua juu. Nasogea karibu namna hii. Na kutamkia uwe mti wenye chemchemu ndani ya malango yako. Mungu akakukumbuke katika ufalme wake. Mungu akakujaze maradufu 1000 ndani ya maisha yako. Uwe mtu aliyebarikiwa kama Isaka. Uwe mtu aliyekumbukwa kama mtoto wa Hajiri. Uwe mtu aliyekumbukwa kama Sara. Uwe mtu aliyekumbukwa kama Abraham, kutoka Abraham kuitwa Ibrahim. Uwe mtu aliyekumbukwa kama Paulo aliyetesa sana taifa la Israeli mpaka wakamwekea vikao na vikao, lakini hawakuweza. Na ndivyo watakavyokushindwa wewe. Ninakubariki kwa baraka zote za Mungu. Ulichokiinua kikapokee nafasi yake. Mungu akubariki mpaka tutakapoonana siku ya Jumanne. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi.